Pumzi unayo. Kwa hivyo ni chako kumwambia Bwana, hakika tutende mema, tuonekanie, tutendee hakika haja ya mioyo yetu, na Mungu ataenda kutenda, maana ni mwaminifu.
Oh yes. Yes.
Praise the Lord.
Amen.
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 Kwa hivyo andaa moyo wako na ukaambie Bwana, nimekuja kukusifu, nimekuja kukuabudu, nimekuja Bwana ukaonekane na ukajulikane kwa matendo yako makuu. Amen.
Amen. Amen. Oh Jesus. Asante Bwana. Asante asubuhi ya leo Jehova. Oh, inua mikono zako mbele ya Bwana. Inua mikono yako mbele ya Bwana.
Yes.
Oh, tandaa moyo wako ukamwabudu kwa kweli na roho. Andaa moyo wako asubuhi ukamtwalie Bwana sifa, ukamtwalie Bwana utukufu, maana ni wake. Aishie milele ni yeye Bwana, aishie ni milele ni yeye, yuko mahali hapa, aishie milele. Anakuona jinsi ulivyo, anaona moyo wako, anaona akili zako, anaona mafikira yako, anajua kama unampenda, anajua vile unavyoenenda naye. Asubuhi natamani tu tukampe Bwana ibada, tukampe Bwana ibada. Asante Yesu. Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana, mwambie ni mwema.
Wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana,
Sema ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana,
sema ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi. Wewe ni mwema Bwana,
nasema ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi.
Kwenda kuambia Bwana. Sawa.
Wewe ni mwema Bwana,
naja mbele zako,
naja kwako Mungu wangu, nikiwa nazo
nikiwa nazo mimi,
Maana kama Mungu kutembea hautakosa kitu chochote ndani yako.
heshima zote,
Simama tu kwa ajili yake Bwana.
ninakiri Bwana,
Simama tu barikiwe kwako, katika mambo na Jehova Bwana
ninakiri yale uyatendayo,
Jehova Kristo anatembea
hakika wewe ni mwema.
maisha yake
naja mbele zako,
Naja mbele zako Mungu wangu,
amekuja kwa madhabahu yako Jehova Mungu, kwanza na kukuabudu na kukupa sifa kwanza.
nikiwa nazo mimi,
Anatoka na kwenda kazini na pamoja na wageni, analeta moyo wake na mahitaji yake mbele zako.
nikiwa nazo heshima zote,
Ninakuomba Bwana kama Yesu ukamtende mema.
ninakiri Bwana,
Ninakuomba Bwana kama Yesu ukamwongoze.
ninakiri yale uyatendayo, hakika wewe ni mwema.
Ninakuomba Bwana kama Yesu ukamwonekane ukamtetee. Na Bwana anakuja mikononi mwako pamoja na wake. Anaenda kutafuta wageni, anaenda kuingia katika wageni, Mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana,
Mwambie ni mwema,
wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
wewe ni
Hakika wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu kwetu, wewe ni tegemeo letu, wewe ni msaada wetu. Na ndio tunakuita Baba Mungu wa majeshi, usiyelinganishwa na usiyefananishwa na yeyote. Baba Mungu, ukatende ni kwa ajili yetu na sifa na tukufu yako ikurudie. Oh Lord, we thank you and we bless your name. Katika majina unastahili. Oh Lord, we give you the praise, we give you the glory as we say, Lord, you are wonderful.
Wewe ni
We say, Lord God, you are merciful, you are all knowing and all full of understanding and wisdom.
mwema, haufananishwi.
Na ndio tunakuambia Baba Mungu wa majeshi, utajua na Baba Mungu wa majeshi zaidi ya fahamu za wengine na hekima zao, utafanya zikawe maarifa ya ujinga mbele zako.
Wewe ni mwema Bwana, sema ni mwema,
Wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana,
sema ni mwema.
wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema Bwana.
Hakika wewe ni Bwana, hakika wewe ni Bwana, uishie milele ni wewe Bwana.
Na wewe Bwana Mungu wa majeshi, tunaniambia Baba Mungu hautalinganishwa na kitu chochote. You are spirit, and you tell me about God is spirit beyond measure.
Oh, hakuna mwingine kama wewe.
You are almighty and powerful, King of glory.
Sijaona mwingine kama wewe Bwana, sijaona mwingine mwenye nguvu kama zako.
Your mightness and strength of God fills everyone. You tell me about God, King of glory, by your power, you created everything that we see, and Jehovah God, you are the Lord who owns the sea and who owns the high places, O King of glory.
Oh Jesus, invite the presence of the Lord in this place. Just invite the presence of the Lord. Just invite the presence of the Lord here, Lord.
You tell me, Jehovah God, by your hand, O Jehovah God, you hold everything together.
Asante Yesu.
Without you, Jehovah God, there is nothing that could have been in existence, O King of glory.
Asante Baba.
Without you, we could not be there, O King of glory.
Asante kwa nafasi ingine ya kuja mbele zako asubuhi.
We acknowledge of your presence and we acknowledge of who you are.
Oh my God, who is like you, King of Kings?
For you are God from beginning to the end, and you tell me you don't need a man to be the God you are.
Who is like you, Jehovah?
You tell me, Jehovah God, you don't even need the resources.
Who is like you, Lord?
For you tell me in the book of Psalm 24 that the Lord, everything is yours, O King of glory. Tunakutukuza na kushukuru, tunaomba Bwana Mungu wa majeshi ukatende ni kwa ajili yetu na sifa na utukufu maana wewe ni Mungu mkuu.
Tazama matendo yako jinsi ulivyo wewe, yadhihirika machoni pangu, wengine wote ni miungu.
Tunalibariki jina lako tukisema ni wewe Bwana, wewe thank you Lord.
Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, umetukuka kati ya mataifa milele Bwana. Hakika wewe ni Bwana. Nikitazama matendo yako jinsi ulivyo wewe, yadhihirika machoni wengine
Machoni pangu wengine wote ni miungu,
uumbaji wako wadhihirisha ukuu
wako wewe umetukuka ya mataifa, wewe Bwana,
umetukuka kati ya milele. Kweli wewe,
Kweli wewe ni Mungu,
nasema kweli,
kweli wewe wastahili,
umeketi,
umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
kweli wewe,
Kweli wewe
Juu sana kwenye kiti cha enzi, umejitwika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejitwika utukufu, wewe ni Mungu.
Nikitazama matendo yako jinsi ulivyo wewe, yadhihirika machoni pangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha ukuu wako wewe, umetukuka kati ya mataifa milele Bwana.
Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Nikitazama matendo yako na nguvu zako wewe, yadhihirika machoni mwangu, wengine wote ni miungu. Uumbaji wako waonyesha hekima yako wewe, watukuzwa kati ya mataifa milele Bwana. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejitwika utukufu, wewe ni Mungu. Kweli wewe ni Mungu. Kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejitwika utukufu, wewe ni Mungu.
Asante Yesu. Asante Bwana. Oh, ni wewe Bwana ambaye umetukuka, uketie katika kiti chako cha enzi ni wewe Bwana, ambaye hakuna mwingine, ni wewe Bwana, uishie milele ni wewe Bwana. Oh, inua kinywa chako mahali hapa, ambia Bwana, kweli ni wewe, kweli ni wewe uketie katika kiti chako cha enzi, kweli ni wewe uishie milele, kweli ni wewe Bwana, kweli ni wewe katika maisha yangu, kweli ni wewe Bwana wa mabwana.
Baba Mungu, unaweza Baba Mungu, unazidi mafikiri ya mwanadamu na akili za mwanadamu, na ndio nakwambia Baba Mungu wa majeshi, tukakutegemea wewe peke yako, na Baba Mungu unatenda. We thank you, we bless you and we glorify your name. Hallelujah.
Wewe ni Mungu wa ajabu, unafanya maajabu pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe. Wewe Wewe ni Mungu wa ajabu, unafanya maajabu pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe. Wewe ni Mungu wa ajabu, unafanya maajabu pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe. Wewe ni Mungu wa ajabu, unafanya maajabu pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe. Wewe ni Mungu wa ajabu, unafanya maajabu pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe. Wewe ni Mungu wa ajabu, unafanya maajabu pale ninaposhindwa, unafanya mwenyewe. Mawazo yangu zaidi ya akili zangu, zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya upeo wako, zaidi ya akili zangu, zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wako, zaidi ya akili zangu, zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya fahamu yangu, zaidi ya upeo wako, zaidi ya akili zangu, zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya upeo wangu, zaidi ya upeo wako. Upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano wako Bwana. Upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano wako Bwana. Upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano wako Bwana. Upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, upo mwenyewe, hakuna wa mfano, hakuna wa mfano wako Bwana. Upo mwenye zaidi ya akili zangu, zaidi ya mawazo yangu, zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya upeo.
Mwambie Mungu, hakika ninakutukuza, hakika ninakuheshimu na kutambua uumbaji wako, nikitambua wewe ni Mungu vizazi kwenda vizazi, ni wewe uliyekuwa yule yule. Akatuma Musa na akamwambia, akaambie Farao, I am the I am, I never change, I am a immutable God, I remain the same yesterday, today and forever. Na ndio hakika tunakuja mbele zake, tumwanamwambia hakika uwepo wake ni yule yule, hakika tumemuona, ni yule yule aliyetukomboa, ni yule yule aliyekupigania, ni yule yule aliyekuumba. Hakika mwambie Bwana, ninakutukuza, ninakushukuru, maana Baba Mungu wa majeshi, kama si wewe sijui ningekuwa wapi. Kama si fadhili zako Bwana na rehema zako na upendo wako, hatujui tungekuwa namna gani. Lakini umbali huu tunatangaza ni kwa mkono wa Bwana, ametuongoza na akatuonekania, akatuhifadhi na akatutetea na akatupigania. Anatuambia hakika tusiwe na shaka, maana anatuambia kesho yetu ni ya amani na ni ya uzuri, ni ya ushindi na ni ya neema. Hakika mwambie Bwana, hakika Baba Mungu umenizidi, umezidi hakika uweza wa mwanadamu, umezidi na miungu yote. Maana anatuambia kutoka vizazi hadi vizazi anatambulikana kuwa yeye ni Bwana aketie hakika kwa kiti cha enzi, azungukaye na maserafi na makerubi. Anatuambia na tukakuja mbele ya kiti chake cha enzi tukamwabudu na tukamwinamie, tukimuita mtakatifu wa watakatifu, tukimuita mkamilifu, maana hakuna mwingine aliye kama yeye, hakuna mwingine asiyeshindwa kama yeye, hakuna mwingine aliye nguvu na uweza kama yeye. Anatuambia tukakuja kwake akatutie nguvu na akatupe ujasiri. Yeye ni Mungu anayetupenda, akatuambia ametuumba kwa mfano wake, na ndio anatuambia tutaangaza, tutatembea kuwa uko na ukombozi wake. Na ndio namwambia Bwana, yeye ni Jehova Nisi, yeye ni Jehova Rafa, yeye ni El Shaddai, yeye ni muumbaji wetu, yeye ni Mungu wa uzima. Akawa tunamwambia karibu tukapone, karibu akatupiganie, karibu akatutetee, karibu akatuzidishie na akatudumishe. Na anatuambia uweponi mwake ataleta utofauti. Jabesi akamlilia Mungu aliyemtambua kama muumbaji wake, akamwambia nimelia sana, jina niliyopewa ina ubaya nami, ni rehemu na unihurumie, ukanibadilishie. Na maombi yake ikasikika na Bwana, akaitwa mbarikiwa. Hata nasi tunamlilia Bwana atuondolee kila huzuni, atuondolee kila vilio, atuondolee kila shaka. Anatuambia kwa mizigo yetu mizito tukamletee na atatubebea. Ambia Bwana ni nini ambacho kinakutesa, ni nini ambacho kimekuwa kigumu mbele zako. Ukamwambia Bwana nisaidie, ukamwambia Bwana nishike mkono, ukamwambia Bwana nibadilishie. Akakutana na Yakobo akamwambia sikuachilii na sitoki mbele zako kama hujanibariki. Akaambia mtumishi wake Ibrahimu asione ni kama amemsahau, akamwambia kama atatenda mapenzi yake na akae bila lawama atatimiza ahadi yake. Ambia Bwana nikumbuke, ukatimiza ahadi zako juu yangu, ukatimiza ahadi zako kwa wateule wako, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Anatuambia anatunza maangano, anatunza hata maangano aliyotenda nasi. Yeye ni Mungu wa ahadi ambazo ni za milele. Na ndio tunamwambia Bwana, hakika hakuna mfano wake, hakika kutoka kwa vizazi hadi kwa vizazi, hata tukatafute, hakuna aliye kama yeye. Mungu wa wokovu wetu, Mungu wa uzima wetu, Mungu wa furaha zetu, Mungu mponyaji wetu. Mwambie Bwana akatenda ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya jamii yako, ni kwa ajili ya kazi yako, ni kwa ajili ya biashara yako, ni kwa ajili ya mipango ulio nayo. Anasema mtilio wangu mafuta, nitathibitisha kazi ya mikono yake, nitaenda kusimama naye na nitampa ushindi juu ya kila vikwazo vya yule mwovu ibilisi. Nitaweka ukuta wa moto na juu yake na jamii yake na vitu vyake. Na ndio natangaza Bwana Mungu wa uzima akatenda ni kwa ajili yetu. Akaambie Bwana akakatakata kila vifungo ambazo zimekulemea, kila vifungo ambazo umefungwa usiangaze. Ambie Bwana akakatakate kila minyororo, kila kamba, vifungo za umasikini, za magonjwa na maradhi, za kung'ang'ana. Ambie Bwana ni rehema, nihurumie, ukatende na sifa na utukufu zikakurudie, maana ni Mungu mwaminifu. Tunamwambia anastahili, anatosha, hakuna mwingine aliye kama yeye. Na ndio namwambia Mungu wetu, karibu tukapone, karibu akaponye nafsi zetu, karibu akaponye mwili wake, maana anatuambia kwa mapigo yake hakika tuko salama. Anatuambia na mteule wake akaambiwe iko salama kwa yale yote anayoyapitia. Mungu hajakusahau, Mungu ako na mpango mwema Ukaona utukufu wake. Akasema kifo cha Lazaro hakikuwa cha huzuni, kilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ukaonekana. Mapito unayopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana, ukaonekana kwa maisha yako. Ambia Bwana akakukumbuke, ambia Bwana akakutendee, ambia Bwana akakudumishe, ambia Bwana akakuhifadhi, ambia Bwana mwaka huu natamani nikakuone zaidi. Naomba kibali chako, naomba kibali chako, neema yako ikanizingire siku zote za maisha yangu. Naomba Bwana ukanifungulie milango na njia, nikadumu uweponi mwako siku zote za uhai wangu, nikatende na kutumika kutenda na mapenzi yako, maana haya yote ndiyo Mungu anatamani nasi. Ni Mungu mwaminifu, akiwa anatuambia tusifadhaike mioyoni mwetu, hata kama kuna mapito, anatuambia iko sawa, maana anatuambia Kristo aliyashinda. Ni kumwambia Bwana nitie nguvu, neema yako ikanitoshe, ukanishike mkono, hata nami nikashinde, nikashuhudie ukuu wako kwa nchi ya wanaoishi. Tangazia shetani, umwambie aondoke na virango vyake, mwambie unamkataa, mkemee na umwambie amekemewa na Mungu wetu, maana anatuambia alimkemea tangu asili, hata sasa amemkemea, akaondoke maishani mwetu, akaondoke kwa familia zetu, akaondoke kwa kazi yako, akaondoke kwa biashara yako, akaondoke kwa afya yako, akaondoke kwa kila mahali ambapo ameingia, maana tunaambiwa tumkatae na ataondoka. Ni kumwambia Bwana hakika akakuponye, akakupe burudani na furaha yake, maana anatuambia ni Mungu anayerembesha maisha. Anatuambia anainua wanyonge kutoka mavumbini, anawaketisha na wafalme, anawaondolea walio wadhaifu kutoka kwa jivu, anawaketisha na wafalme. Ambia Bwana usinisahau, ambia Bwana usisahau na watoto wangu, usitusahau. Wacha Bwana tukapata kibali machoni pako, ukatende ni kwa ajili yetu, ukapoze mioyo yetu na nafsi zetu, na sifa na utukufu zikamrudie, maana yeye ni Bwana.
From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end.
There's no place for argument. You are God all by yourself.
You are God.
You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself.
You got time
And seasons in your hand. You call for light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. But you have chosen to call me your own. You got time and seasons in your hand. You call for light out of darkness. You don't need a man to be the God you are. But you have chosen to call me your own. You got time and season in your hand.
There's no place for
Argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument.
Worship you this wonderful morning, Jehovah God, because there is no one like you, Jehovah Father.
Oh yes.
Mfalme Yesu, tunasema unatawala na unapendeza Bwana.
Tawala Yesu.
Tunasema kwamba ni mkuu zaidi ya miungu yote Bwana ulimwenguni huu.
Oh yes, Lord.
Jehova Mungu, hatuwezi tukakufananisha wala kukulinganisha na chochote. Ukuu yako Bwana majeshi huwezi ukapimika Bwana. Upendo wako kwetu Jehova Mungu hatuwezi Jehova Mfalme tukaufananisha Bwana. Jambo moja Jehova Mungu, asubuhi ya leo tumeingia kwenye nyumba yako, mioyo yetu ikiwa imejawa na shukrani katika maisha yetu Bwana.
Oh yes.
Tumekuja kusema ni asante, maana umetuamsha kutoka kwenye vitanda ambazo tulilala Jehova Mungu usiku wote Bwana. Ukatupa nguvu, ukatupa Jehova Mungu wa neema Bwana uwezo hata wa kutembea na hata sauti za kuongea Bwana.
Oh yes.
Maandiko inasema Bwana ulituumba Jehova Bwana, na Jehova Mungu asubuhi ya leo Jehova ninajua kwamba ulituamsha na mpango wako Bwana ili tukaingie kwenye nyumba yako na kukuabudu. Na Jehova Mungu wa Israeli, lengo lako kwetu ni Jehova Mungu kukuabudu, na ndipo tumeingia kwenye nyumba hii Jehova kukuabudu, ndipo tumeingia kwenye nyumba hii kukuinua Mfalme, ndipo tumeingia kwenye nyumba hii kukutukuza Emanueli Jehova.
Oh yes. Hakika Bwana. Ndio Bwana. Oh yes.
Tunasema Jehova Mungu wa neema, haufananishi wala ulinganishi na chochote Bwana ulimwenguni Jehova Mungu, na hata juu mbinguni hakuna chochote cha kufananishwa nawe Bwana, na hakuna nguvu zingine Jehova zenye uwezo kuliko nguvu zako Emanueli.
Oh yes. Ndio Bwana. Hakika Mfalme. Oh yes.
Emanueli, asubuhi ya leo tunaliinua jina lako Bwana, jina ambalo limepita majina yote Bwana, jina ambalo limepita majina yote ulimwenguni Jehova Mungu wa neema Bwana, jina lako limetukuka hata juu ya bahari, jina lako limetukuka hata juu ya milima mikubwa, jina lako limetukuka hata juu ya misitu na hata juu ya upepo Bwana angani.
Ndio Bwana. Oh yes, Lord. Oh yes. Ndio Bwana.
Mwana wa Mungu, jina lako limetukuka. Na ndipo asubuhi ya leo Jehova tunakuja kukuinua Emanueli. Ni wewe nguvu zetu Emanueli, ni wewe msaada wetu Jehova, ni wewe Jehova kimbilio letu na tumaini letu kila wakati.
Ndio Bwana.
Asubuhi ya leo Jehova mwana wa Mungu, tunasema pokea sifa, pokea utukufu Jehova, ukiwa kwenye kiti chako cha enzi.
Hallelujah. Ndio Bwana. Pokea sifa, pokea sifa Bwana.
Mwana wa Mungu, tunakuheshimu, tunakuheshimu Emanueli, tunakupa sifa Emanueli.
Pokea heshima Bwana, Roho Mtakatifu. Pokea utukufu Bwana Baba, tunakuabudu mahali hapa, tunaona utukufu wako, tunaona mkono wako, tunaona matendo yako makuu.
Asubuhi ya leo Jehova mwana wa Mungu, unaweza yote Bwana, unaweza Jehova Mungu wa neema.
Tunakuomba Mungu ukituinua, ukibariki na ukibariki ukileta utofauti katika hali
Tunasema uinuliwe Mfalme, tunasema utukuke Jehova, tunasema uheshimike Mfalme.
Bwana, inapungua na kutembea kuongezeka na kuonekana.
Hakuna Mungu mwingine kama yeye Bwana. Tunaalika uwepo wako Bwana majeshi, tunaalika nguvu zako Jehova zikazidi kutembea pamoja nasi.
Oh Jehovah Lord, fanya iwe neema itakuwepo Jehova God, itaanza itaona
Maandiko inasema Bwana mabwana, ulitembea na wana wa Israeli hata wakati walikuwa wanaona ni kama hauko. Jehova Mungu wa neema, walikuwa wanakuona hata wakati walipokuwa wanaona ni kama umewaacha.
Oh yes.
Jehova Mungu wa neema, walikuwa wanakukuta katikati yao.
Ndio Bwana.
Nasi mwana wa Mungu, asubuhi ya leo tunasema upo kwa sababu yetu na uko katikati yetu asubuhi ya leo.
Oh yes.
Uwepo wako uko pamoja nasi Mwana wa Mungu, Roho wako Mtakatifu uko pamoja nasi asubuhi ya leo, na kwenye ibada mwana wa Mungu tunajua uko pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Hallelujah. Ndio Bwana. In Jesus' mighty name.
Jehova, tunakuabudu, tunakutukuza, tunasimama mwana wa Mungu kinyume na kila mipango yote ya adui, tunasimama kinyume na kila madhabahu zote za anga Jehova Mungu wa neema ambazo usimame na kupinga Jehova ibada zako asubuhi ya leo.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh yes.
Jehova Mungu wa neema, tunasema kwamba shetani hana uwezo, hana nguvu katika ibada hii, hana uwezo juu ya service hii katika jina la Yesu.
Oh yes. Ndio Bwana.
Kila mmoja ameingia kwenye madhabahu haya, twamwombea uwepo wako Jehova, twamwombea nguvu zako Jehova, twamwombea kibali chako Jehova, wacha akakutana nawe Jehova, ukamhudumie Jehova katika njia zako za kipekee, akakutana na nguvu zako Emanueli, ukamwinue Jehova, ukamtendee katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Hakika Mfalme. Oh Mtakatifu, tunakushukuru. Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana. Jesus mighty name.
We worship you, Lord, and we honor you. We thank you, Jesus, because you are worthy to be worshipped.
Ndio Bwana.
Ni katika jina lako.